Ni warai mhakikishe mnahamasisha wananchi kushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo yenu. Mkasimamie maendeleo ya kiuchumi na kijamii, mkihakikisha miradi yote inayotekelezwa katika maeneo yenu inakuwa yenye tija, yenye thamani ya fedha na ambayo imetengenezwa na kukamilishwa kwa viwango stahiki. Pia na utekelezaji wa sera kama zilivyoainishwa, moja, kwenye ilani ambayo imeipa majukumu serikali hii, lakini mbili, katika kutatua kero za wananchi. Wananchi wana kero nyingi na ni sehemu ya maisha ya binadamu, lakini kero hizi zikiachwa zikakomaa zitafisha maendeleo yao. Kwa hiyo ni muhimu kero zinapoanza zishughulikiwe kwa wakati, usiziache mpaka zikue zifike kwa mkuu wa mkoa, zifike taifani, wakati zingeweza kumalizika kabla hazijakomaa.
Mimi naitwa Kanali Laban Elias Thomas, ambaye kwa heshima kubwa Mheshimiwa na Amiri Jeshi Mkuu ameniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Sihitaji kwenda kuwa kiongozi au mtawala, naenda kuwa mtumishi wa wananchi wa Nyasa. Nishirikiane na watu wa Nyasa katika kukabiliana changamoto zilizopo ili tuweze kuzifanya fursa.
Kiongozi mpya anapokuja kwenye eneo, wananchi wanakuwa na matumaini makubwa juu ya au matarajio kwamba huyu kiongozi anakuja na jipya lipi. Pamoja na ufahamu nilionao kama kiongozi, lakini mimi nitategemea sana kujifunza kutoka kwa wananchi nitakaokuwa na waongoza. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.